E bana, mambo vipi? Ni mimi Mr. Sam tena ndani ya mjengo wa Sam Shop Zone. E bwana, miongoni mwenu watazamaji wangu bwana, kuna mtazamaji mmoja ameweza kuniheshimisha sana na kuniamini sana. Ameweka imani kubwa sana kwangu kwa kuweza kunipa kazi ya kuweza kumnunulia bidhaa kutoka AliExpress. Bidhaa hiyo ameweza kuchagua mwenyewe. Sasa akanipa kazi ya kuweza kulipia, akanitumia pesa na kuweza kunipa kazi ya kuweza kulipia ile bidhaa ili kusudi aweze kuipata. Sasa ni heshima ya kiwango cha juu ambayo amenipa, kwa sababu kwa mazingira yalivyo kwa sasa matapeli ni wengi na sio vyepesi sana kuweza kuamini sana watu, na mimi pia nakushauri kwamba usiweze kuamini kila mtu. Sawa, leo hii amempa hiyo kazi Mr. Sam, lakini sio kama watu wote wanaaminika kuweza kufanya hivyo. Mtu mwingine utaweza kumtumia, lakini hataweza kukununulia na badala yake pesa yako utakuwa umepoteza. Kwa hiyo ni vizuri kimsingi uwe na kuwa makini sana unapoamini mtu, hasa linapokuja swala la pesa. Sasa tutakwenda kununua hiyo bidhaa kuanzia hatua ya kwanza mpaka mwisho kwenye kukamilisha. Tutabakiza kitu kimoja tu ambacho ni kusubiria delivery, na atakapo ile product itakavyo deliver kwa huyo mtu nitaweza kukuonyesha na tutaweza kuconfirm pamoja kwenye video kama ambavyo tumefanya pamoja kwenye swala la kununua. Twende pamoja, tunamia kwenye screen uweze kuangalia namna gani ambavyo tunafanya.
Ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sam Shop Zone, bonyeza alama ya subscribe kisha ubonyeza alama kengele ili kuweza kupata taarifa zetu pale tunapozi upload. Pia unaweza kulike, kushare kwa watu wengine, na kama una swali unaweza kudondosha hapo kwenye sehemu ya comment.
Katika video ya leo bwana, nakwenda kukuelezea namna tunavyonunua sasa bidhaa kutoka AliExpress. Leo hii nataka tununue pamoja live hapa. Kuna mdau mmoja ambaye ametaka nimnunulie, amenitumia link hii hapa. Kwa hiyo utaweza kuangalia kuanzia mwanzo namna ambavyo tunaweza kununua bidhaa. Yeye mwenyewe alitafuta akaweza kuchagua hii ni drone. Sawa, ukiangalia hapo hiyo shilingi 2000 ni hiki hapa ni kistendi. Kwa hiyo sisi tunayochukua ni hii hapa. Tunataka tuchukue drone moja hapa. Tutataka tuchukue drone moja hapa, tutakuja hapa, tutakuja ku press buy. Ukiangalia usafiri ni 23,776. Kwa hiyo kwenye buy hapa tunakuja kuchagua sasa ni hipi. Kuna hii 75,000, achana hiki kistendi cha 2000. Kuna hii 75,000, kuna 69,000, kuna 65,000, kuna 58,000. Hii ndio tunataka tuchukue sisi. Sasa kama unahitaji unaweza kuangalia description. Haya, ukiangalia hapa inaonyesha estimated delivery time kwamba inatarajiwa kufikia tarehe 22 mwezi Julai. Leo ni tarehe 19 mwezi Juni. Kwa hiyo itafika kabla ya hiyo tarehe. Kufikia hiyo tarehe itakuwa imeshafika. Ina maana huu mzigo unaweza ukafika kabla au siku yenyewe, lakini hiyo estimated delivery time ni muda ambao hauwezi kuzidi. Okay, tuta press continue ili kusudi tuweze kulipia pamoja na kuweka hizo taarifa za msingi. Jambo la msingi hapa kuna kitu kinaitwa shipping address. Uta add new shipping address.
Kwenye kipengele cha shipping address, unaweza ukaset shipping address yako hata kabla ya kuanza kulipia. Kitu utakachokifanya, hii ni kwa upande wa shipping address pamoja na credit card ambayo unahitaji kuitumia. Shipping address utakuja hapa kwenye setting hapa, utagusa, kisha utakuja kwenye shipping address hapa kuna profile then shipping address, utaigusa. Kama unayo basi utaiacha hiyo hapa, au kama kuna marekebisho unaweka. Kwa mfano mimi mtu wangu nataka kumnunulia, shipping address iko hapa. Sasa mimi nitakuja kwenye add new address kama nahitaji kuweka address. Utaweka nchi hapa, kisha utaweka contact information hapo, utaanza na contact name na maana jina lako, kisha utaweka namba ya simu, inaanza huku kodi ya nchi, then wewe utafuata zinazofuata. Kisha kwenye address hapo unaweza kuweka jina la mtaa, street au namba ya nyumba au apartment. Unaona, lakini pia hii hapa unaweza ukaweka, nasema ni APT, suite, unit, however sijui ni kitu gani hapa, lakini hiyo ni option, sio ya lazima. Hapa kwenye state au province hapa unaweka jina la mkoa wako hapa. Then hapo kwenye city unaweka jina la wilaya. Kwenye zip code hapa utaweka ile zip code ambayo ndio postal code. Nimesha kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapata ile postal code, na kuna video nyingine ambayo inafuata kwa wiki ijayo nitakuja kuelekeza hapa namna gani ambavyo Unapata zip code kwa njia rahisi zaidi kuliko hata ile ya kwanza, kwa sababu ile ya kwanza ilikuwa na mzunguko. Sasa hivi wamefanya maboresho, wameweka uwepesi. Lakini kisha ukishakuwa umemaliza kujaza hizi taarifa, kama unahitaji kulipia mara kwa mara, sio tu mara moja, unahitaji kulipia kuagiza mzigo ambao itakuwa inakuja mizigo hiyo eneo hilo hilo ulipo, utakuja hapa kwenye set as default shipping address, utaseti hivi, na maana utakuwa umeisave. Kwa mfano mimi hapo kiangalia, nimekwambia nina shipping address hii hapa. Kwa hiyo niliseti hapa kwenye default shipping address, na maana muda wote inakuwa iko hapo, sio tu ya kulipia mara moja. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana kwenye upande wa shipping address. Kwa hiyo mimi shipping address hiyo hapo tayari nimeshaiweka ya mtu ambaye nataka kumlipia hiyo bidhaa. Sasa kwenye upande wa kadi utakuja okay. Kitu ambacho nilikuwa sijakuelezea namna gani unafika hapo kwenye hiyo setting. Unakuja kwenye hii account hapa, kwenye account ndio unakuja kukutana na hiyo setting. Sasa hapo hapo kwenye account, ukiangalia chini hapa kipengele kuna hii summer save US dollar 180, chini yake hapo kuna payment and discount. Unakuja kwenye cards hapa, ina maana kama una ile kadi ambayo unahitaji kuwa unalipia, kwa mfano mimi natumia Visa card hapa, nimeweka namba na zile CVV na nini, ndio maana unaona tayari inaonekana hapa. Haiwezi kuonyesha CVV pamoja na namba full. Nitakuja kwenye add new card. Baada ya hapo nitaandika hapa namba ya kadi, nitaandika majina yangu ambayo yapo kwenye ile kadi. Kama wewe ni kadi yako ni Vodacom Visa card ama ni Tigo Pesa Mastercard, unaona M-Pesa Visa card au Tigo Pesa Mastercard, na maana utatumia yale majina ambayo umesajilia ile line ambayo umefungulia ile kadi. Kisha hapo utakuja kwenye expire date, unaikuta inakuwepo kwenye ile kadi, unapotumiwa ile taarifa za kadi, unatumiwa namba, CVV pamoja na expire date. CVV zinakaa hapa. Baada ya hapo ukishakuwa umemaliza sasa utakuja kusave. Na ukisha save sasa ndio itakuwa imekaa inaonekana kama hivi. Kwa hiyo ukija kulipia wewe bidhaa yako, okay. Baada ya hapo utakuja sasa kwenye buy. Okay, oh sorry, kuna kitu sija select hapa. Naona kitu ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba nilikuwa nakuja kununua hiki hapa. Lakini mimi ninachohitaji kununua ni nini? Ni drone. Nitakuja kwenye continue. Unaweza kuona bei yake ndo kama hivyo hapo, ikiwa pamoja na usafiri na nini. Baada ya hapo utakuja kwa sababu tayari shipping address ipo na ile gharama nani kadi ipo, utakuja kwenye buy now. Kwenye pay now, sorry. Utakuja kwenye pay now. Sasa ukikutana na kitu cha namna hii, hii inakuwa ni usumbufu sana. Kama una kadi ambayo labda ni ya benki, utabonyeza hii submit appeal, na maana utaweza kuweka document ambazo zinathibitisha kwamba ni wewe. Sasa hapa utaweza kurudia tena kama wewe hauna hiyo. Kwa sisi ambao tunatumia kadi za simu, utaweza kurudia kwa sababu hii yani ni kwamba wameweka hali fulani ya kuweka ugumu kwa sababu ya kuhakikisha usalama wa hizi kadi zetu. Si kama unanipata? Hizi kadi zetu, kwa maana ya mwanzo ilivyokuwa ilikuwa ni rahisi sana kiasi kwamba mtu angeweza kulipia kwa kutumia kadi yako. Okay, ukiona sasa imefika hatua hii, ina maana hapo utakuwa umefanikisha. Kwa sababu gani? Unaona hapa mimi natumiwa kodi hii hapa, nitaweza kuijaza hapa. Nikishaijaza naenda kuja kwenye submit au wasilisha. Baada ya hapo sasa kinachofuata ni kwamba ile hela inakatwa kwenye akaunti yangu ya Visa card. Sasa nikwambie kitu kimoja kwamba unapokuwa unanunua, kwanza unatakiwa ujue kwamba kwenye akaunti yako itakatwa ile hela pamoja na makato mengine ya kadi. Makato ya kadi ni kwamba hii kadi kila kitu unachokinunua kuna transaction fees ambazo unakatwa ambazo ni 10%. Sawa? 10% ya muamala uliofanya. Kama unanunua bidhaa ya shilingi 95,000, which means utakatwa shilingi 9,500 kama transaction fees ambazo zinajumuisha pamoja na currency exchange fees.
Okay, nilitoka kwa sababu mtandao salio lilikuwa halitoshi kwenye account, kwenye kadi yangu, kwa hiyo nilirudi kwenda kuongeza pesa. Sawa, sasa ukishakuwa umelipia, bidhaa itakuwa inaonekana kama hivi hapa. Oda yako itakuwa inaonekana kama hivi hapa. Hapa wanaonyesha kwamba order will be shipped in 111 days, kwamba ndani ya siku 111 mzigo utakuwa umesafirishwa. Okay, if shipping is delayed an automatic refund will be done. Kwamba kama ikitokea shipping ita delay ni kwamba mzigo wako utaweza kurudishwa, nani hela yako itaweza kurudishwa. Sawa. Lakini hapa chini hapa ndo kuna taarifa za hiyo kadi, nani hiyo order yako ambayo umeiweka. Unaona kuna address, kuna order ID hapa. Lakini kuna order ime be placed lini. Okay. Payment completed on siku gani hiyo hapo, payment method inaonyesha hapo. Kwa hiyo unaweza kuona hapo, lakini unaweza kwa cancel order kama ukiona kwamba sihitaji, una cancel, pesa yako itaweza kurudi. Lakini tahadhari ni kwamba pesa yako inaporudi, zile transaction fees huwa hazirudi. Hilo unatakiwa ulijue, transaction fee hazirudi. Kwa hiyo sasa hapo kitakachofuata ni kwamba mzigo huu itaanza process za kusafirisha mzigo. Hiyo sasa inabaki ni juu ya supplier, lakini ameshakwambia kwamba mzigo huu hautazidi tarehe 23. Kufikia hiyo tarehe mzigo huu utakuwa tayari umekwisha kumfikia mlengwa, ambaye ni tarehe 23 mwezi Julai kama inavyoonyesha hapo, na leo ni tarehe 20 mwezi Juni. Kwa hiyo itachukua almost mwezi mmoja na siku kama tatu hivi. Sawa. Kwa hiyo kufikia hapo niseme sina la ziada.
Yes, tumekamilisha, lakini kimsingi kuna changamoto moja kubwa sana ambayo tumeipata, ambayo awali wakati nanunua bidhaa mara ya mwisho nimenunua mwaka jana, sikuweza kukutana na changamoto hiyo. Na hii AliExpress wamefanya hivi ili kusudi kuweza kuhakikisha uimara na usalama sana wa pesa za mteja, kwa sababu njia aliyokuwa inatumia mwanzo ni kwamba ilikuwa mtu akiweza kuweka namba ya kadi, CVV pamoja na ile expire date, alikuwa na uwezo wa kulipia. Hata kama mimi nimetumia kadi yako, kama najua hizo taarifa, nina uwezo wa kulipa kwa kutumia kadi yako. Kwa hiyo sasa hivi wameweka uimara na inakuwa ni usumbufu kidogo, ila kama unatumia kadi labda na Visa kadi yako ni ya benki, kuna sehemu ya kuapili, unaweza uka attach the document za muhimu ambazo zinahitaji kuthibitisha kwamba ni wewe. Lakini kama wewe ni wa Vodacom, ambao sisi tunatumia Vodacom Visa card, unatakiwa pale ambapo unaona inakuletea shida unarudia, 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 unarudia. Usikate tamaa, inafika hatua ndo kama hivyo ni kwamba wana confirm, inakuletea sehemu ya Vodacom kuconfirm. Ukishafika hapo unajua umemaliza, kwa sababu Vodacom watakutumia ile confirmation code ili kuhakikisha kwamba je, ni wewe au sio wewe. Baada ya hapo utaconfirm na utakuwa umekamilisha zoezi la kulipia na utaweza kupata mzigo wako bila shida yoyote. Tukutane next time katika video nyingine. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kusudi tuweze kwenda pamoja na uweze kuwa mwanafamilia. Asante.